Hello guys, kwa majina naitwa Ali Haruna na leo nakusogezea kitu fulani hivi kuhusu Facebook. Facebook ni application ambayo inakuruhusu ukiwa kama mtumiaji wake uweze kunufaika nayo kwa maana ya kujipatia kipato. Na kimsingi watu wengi hawafahamu ni namna gani unaweza kujipatia kipato kutokea Facebook. Kwa fuatana nami nitakuelekeza namna na njia ambazo unaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba unaweza kupata kipato kutokea Facebook. Mimi nitakupa njia rahisi ambazo unaweza kuzitumia ili kuhakikisha kwamba unaweza ukafanikisha hilo swala. Kwenye ufunguaji wa Facebook ambayo kwako itakuwa na malipo, hatua ya kwanza lazima ubadilishe kutokea katika Facebook ya kawaida ambayo sisi tunaitumia kwenda katika Facebook ambayo ni professional, yani business account. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kubadilisha hiyo Facebook yako unaitumia ya kawaida iende kwenye professional dashboard, ambapo pale itakuwa ni professional account. Baada ya kufanikisha ya kuifanya kuwa kwenye professional dashboard au professional account au business account, Facebook yako itakuwa inaonyesha followers na following, kwa maana tofauti na vile ambavyo ilikuwa inaonyesha mwanzo, kwa maana ya ku-add friend na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaangalia una followers wangapi. Ili uwe eligible to monetize lazima uwe na followers sio chini ya 5K, yani followers 5,000. Kwa hiyo ikisha kuja kwenye professional dashboard itakuonyesha una followers wangapi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia wamefika 5,000 au bado hawajafika. Kingine ni Reels. Reels ni videos ambazo ni short videos ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kulipwa sasa na Facebook. Kwa maana hiyo wanaweza kutumia reels zako kukuwekea pale matangazo na vitu kama hivyo ambavyo vikasababisha wewe ulipwe. Kwa hivyo lazima uwe na reels, una post reels, kwanza unaangalia una reels ngapi. Na kama ulikuwa nazo before, yani kabla ya kufungua professional dashboard ulikuwa nazo. Kwa hiyo hapo utabidi hapa sasa utaangalia umefikisha masaa mangapi, yani tangu umeanza kuangalia hizo reels zako ni yamefika masaa mangapi mpaka sasa muda huo uliokuwepo. Pale kwenye sehemu ya dashboard kuna sehemu ya engagement, utaweza kuona itakuonyesha una masaa mangapi ambayo tayari yameshaweza kutazamwa kwenye reels zako. Kama masaa hayo hayajafika masaa 600,000, masaa 600,000 ambayo ni 600K, basi bado utakuwa bado haujakuwa eligible to monetize. Kwa post reels kwa wingi, zitazamwe kwa wingi, zikifika reels, I mean watch time ikifika 600,000, ya kwa maana ya minutes 600,000, basi hapo utakuwa eligible to monetize. Lakini vitu vingine vya kuzingatia zaidi ni kwamba lazima ufollow community guidelines za Facebook, kwamba unaposti kitu ambacho wao Facebook wanakubaliana nacho, hauposti copyright kwa maana ya kazi ya mtu whatever na vitu kama hivyo, unaposti original content. Lakini kingine cha kuzingatia, nchi yako ambayo wewe upo pia ina sifa ya kupokea pesa kutoka Facebook. Kwa Tanzania, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinapokea hiyo pesa, zinapokea malipo kutoka Facebook. Kwa hivyo kwa Tanzania na South Africa na nchi zingine zingine ambazo tutazungumzia siku nyingine pia zipo katika kupokea hiyo pesa. Kwa hiyo lazima uzingatie hayo. Nikutakia kila la heri na ufuatiliaji mwema katika mafundisho mengine ambayo tunaendelea kuyatoa ili uweze kuwa monetized. Kama utakuwa una swali lolote ambalo hujaelewa, kuna kipengele hujakielewa, unataka kufungua dashboard umeshindwa, kuna sehemu unashindwa kufanya, unashindwa kuendelea na levels na kila kitu, tutatoa tena clips zingine ambazo zitakuwa zinaelezea levels na jinsi gani ya kukufanya wewe ufanikiwe katika Facebook yako. Asante sana. Kwa jina naitwa Ali Haruna. See you at the top.